Kumekuwa na taarifa za uwepo wa idadi kubwa ya mapingamizi dhidi ya watu wanaopewa vitambulisho vya taifa vya uraia, huku baadhi ya watu pia wakinyimwa vitambulisho hivyo kwa sababu ya kutokuwa na vigezo. Mapema jioni hii nimezungumza na kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano katika mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA, Rose Mdami.
Msingi mapingamizi ambayo yanatolewa dhidi ya watu ambao sio raia katika mikoa 20 ambayo tunaendelea nayo ni mengi. Kiujumla hili zoezi linashirikisha mamlaka ya vitambulisho vya taifa, lakini pia linashirikisha serikali za mitaa, kwa maana zile kamati za ulinzi na usalama, kadhalika kamati za ulinzi na usalama za vijiji, na hatimaye kwenye kamati za ulinzi na usalama za wilaya. Kwa hivyo kiujumla nikizungumzia zoezi, tunapata mapingamizi mengi kutoka mikoa ya Shinyanga, Kilimanjaro, Arusha, Kagera, Tabora, Mara, Tanga, Mtwara, Lindi, Mbeya, Njombe, Iringa, Dodoma na Ruvuma. Na ukiangalia sana hii ni mikoa yote ambayo ni ya pembezoni, imezungukwa na nchi zingine ambazo ni za jirani ya Tanzania.
Na kama NIDA sasa mmechukua hatua gani mpaka sasa?
NIDA kama NIDA tunafurahi kwanza kupata haya mapingamizi kwa sababu yanatusaidia kuchekecha zile taarifa na kuhakikisha kwamba tunawapitisha kweli kwamba ni raia, basi wamepita kwenye chujio na wamepita kwenye mikono ya wananchi wote. Na hatua tunayoichukua kama NIDA, mapingamizi yote ambayo tunayapokea yawe ya wazi au ya siri, yanafanyiwa kazi na vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo tunashirikiana navyo kwa karibu, ambavyo ni vya ngazi zote, ngazi ya kitaifa na kwenda kwenye ngazi ya wilaya mpaka kijiji ambako hili zoezi la mapingamizi linafanyika. Kwa hiyo pindi wakisha hakiki zile taarifa na wakafanya na wao uchunguzi wao wakajiridhisha kwamba zile taarifa zilizotolewa za mapingamizi ni sahihi ama sio sahihi, basi hatua zinazofanyika wao ndo wanatupa maelekezo ya ama kuendelea na taratibu za kutoa kitambulisho kwa yule mtu ama la, kwa utafiti waliofanya kwamba huyu mtu hana vigezo na sifa za kupewa kitambulisho cha raia, kwa hiyo huyu mtu maombi yake yanakuwa yanawekwa pembeni kwa kusubiri hatua zingine.
Kwa mfano mkagundua kwamba walioweka mapingamizi haya labda ni ya ukweli, hatua inakuwaje? Na kama si ya kweli pia hatua gani zinachukuliwa?
Hili zoezi tunalitambua kwamba liko kwa mujibu wa sheria na kuna sheria pia ambayo inatutaka kusema ukweli. Kwa hiyo yule mtu ambaye anatoa taarifa, ndio maana tunapoanza kufanya mapingamizi tunatoa elimu kwa wananchi kwamba taarifa hizi ziwe za kweli. Kwa hivyo tuna imani kabisa kwamba taarifa ambazo wanatupa wananchi ziwe za siri ama ziwe za wazi, ziwe na ukweli kwa kiasi kikubwa. Na inapobainika kwamba hizi taarifa sio za kweli, mamlaka inaendelea na taratibu za kuchakata kitambulisho cha yule mtu na kumpatia kitambulisho chake. Na ndio maana hili zoezi linafanywa kwa usiri mkubwa na kwa kupitia maafisa ambao wamekula viapo, ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na usiri wa hili zoezi ili kutokumwathiri mtu yoyote katika hili zoezi linaloendelea.